Unaweza enda kusomea upilot na uenda kukuwa driver.
Driver.
Unajua driver hawezi kuwa pilot. Lakini pilot anaweza kuwa na gari yake.
Karibuni tena kwa another episode of The Struggle Show, na niko na mgeni maarufu sana leo na ningependa jitambulishe. Kwa hivyo mgeni.
Yo, yo, you already know it's your boy Funky to the Y. Mimi najulikana kama Funky254, msanii wa kuimba, rapper.
Okay, asante sana Funky. So ni mara yangu ya kwanza kuja studio na all that is courtesy of Funky254. So ningependa kumpa shukrani zangu kwa kunijalia haya. So tukianza Funky, tuambie background story yako. Ulitoka wapi? Kulianzeje?
Hadi nikafika huko.
Hadi ukafika hapa mahali sasa?
Okay, mimi ni mtu wa Coast. Nimesomea Coast, nimelelewa Coast. Though nilikuwa naishi Nairobi. Struggles za hapa kule ndio zimenifanya nifike huku.
Kwa hivyo saizi Funky wafanya nini?
Sahi. Sahi mimi na hustle.
Hustle zipi? Hustle zipi?
Hizi hizi tu umuhimu za mjengo nini, lakini hizo tu.
Okay, so Funky, maisha imekuwaje kuanzia utotoni hadi hapa saizi uliko?
Maisha haijakuwa rahisi na haijakuwa mbaya vile.
Vipi? Hebu tuelezee, haijakuwa rahisi vipi, haijakuwa mbaya vipi?
Kila kitu ni kung'ang'ana. From nikiwa mdogo, mnaelewa tu mambo ya tabaka letu. Standard zetu, tuko klasi ya chini, si wale matajiri ama nini.
Chini kivipi? Chini kivipi?
Sisi si wale matajiri. So lazima upitie changamoto nyingi sana.
Ujitume.
Lakini ukinicheki unaweza dhani mimi ni cool kid, lakini maisha imenichapa before nifike hapa.
Okay. Before ufike hapa, hizi changamoto umepitia, nataka kuzijua, like imekuchapa vipi?
Changamoto ni nyingi kulingana na class yetu. Changamoto ni nyingi kama maybe ukosefu wa chakula, unaweza kula hata one meal per day. Mambo ya school fees. Hizo ni baadhi ya changamoto.
Kwa hivyo umekapitia.
Kukapitia lazima upitie.
Sasa umeanza kupitia wapi? Kwa hivyo umetaja story ya chakula, umetaja school fees. Sasa maisha ni ngumu tu kivyake. Sasa imeanza kuwa ngumu wapi?
From nikiwa mdogo, mi nimeishi mashambani. Kwanza mnafaa mjue nimeishi mashambani nikiwa taoni ghetto. Si kwa estate.
Sasa Oh, oh, Sasa ilikuwa wapi huko?
Okay, home to Coast.
Wapi?
Mtwapa.
Mashambani ndani ya Mtwapa.
Town yetu ni Mtwapa.
Oh, town yetu ni Mtwapa. Oh, sawa. Sasa Funky, sijui kama umewahi teseka kufukuzwa school fees, mambo kama hiyo, shule imekupelekaje?
Mambo Hizo ndio changamoto nilikuwa naongelea sasa. Nikikwambia school fees haimaanishi mtoto wangu ama nini, ama mtoto wa nani.
Sasa ni wewe.
Najizungumzia mwenyewe. School fees imekuwa changamoto. Lakini nashukuru nimetoboa.
Uliwahi fukuzwa?
Kufukuzwa lazima.
Ulisikia vipi?
Okay, unasikia mbaya mara zingine wenzako hawajafukuzwa, wamelipa hadi next year. Na wewe ni first term na umefukuzwa.
Na mtu amelipa hadi next year.
Hadi tuseme kama high school mtu amelipa hadi form 4.
Na wewe?
Hadi form 4. Anasema tu kama kuna zingine zenye zitakuwa juu mtaniambia, lakini acha nilipe hii. Na wewe maybe una struggle, umelipiwa one term na hata haijatoshea, imagine.
Okay, sawa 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 Funky. So maybe acha tu skip hadi mahali ulianza kuwa, unajua kuna mahali inafika unasema sasa mimi nimekuwa mtu mzima, si ndio?
Kabisa.
Sasa unaanza kujitafutia maisha yako. Sasa Kuliendaje? Unajua, kwingi najua ati watu wenye wanajitafutia maisha, watu wazima, ndio uanze hukuanga changamoto sana, si ndio?
Sana.
Sasa yako iliendaje?
Okay, mi after kumaliza form 4, mimi ni mtu nilikuwa napenda pesa sana. So before hata niingie kampo kole hivyo tuseme, mi nilianza hustle. Mi nime hustle tao pale Mombasa na macousins wangu, kila kazi nilikuwa nachapa. Nimeendesha hadi tuktuk pale miaka kadhaa.
Tuktuk ilikupelekaje? Unajua, saizi tukiangalia kwa kazi zenye watu wanazifanya, haswa vijana, tunaona kuna watu wanaendesha bodaboda, kuna watu wa tuktuk, lakini hatujui maisha yao huendaje, kwa sababu saa zingine tumewachukulia, "Ah, hawa watu maisha inawachapa sana," ama pia inaweza kuwa tumekosea, labda wako vizuri. Wewe yako ilikuwa inakupelekaje?
Haikuwa inanipeleka mbaya sana na haikuwa inanipeleka vizuri, cause inaenda na msimu. Unaweza kuta Mombasa kama weekend, unaweza vuna tu vizuri kwa sababu sherehe ni sheria.
Ngoja, kuvuna vizuri ni kumaanisha nini? Like, kuvuna vizuri, tuseme ulikuwa na target, si ndio? Lakini maybe umefika ama hujafika hiyo target. Kuna target ya weekend na kuna target ya weekdays, kwa sababu weekend ndo peak hours. Sasa unaweza pata ngapi hivi weekend?
Weekend unaweza toka hata, okay, mimi sikuwa nafanya daytime, juu sikukuwa hata na license pia hiyo time, nilikuwa kijana mdogo, so usiku sana sana traffic police hawakukua. So nilikuwa nafanya at least hadi midnight hapo. Nikiingia hata kama ni 6 hadi midnight, ama nikiona imeshika tu vizuri, kuna biashara, naweza enda hadi masaa 8 huko. So target yangu ilikuwa at least hata nifikishe hata 1000. Nikitoa ile ya mwenyewe, nibakishe hata kama ni ka 1000.
Kwa wakati huo ulikuwa unaishi peke yako ama ulikuwa unaishi na wazazi?
Nilikuwa naishi na macousins wangu. Nilihama home, ilibidi nitoke home, niende nijitafutie maisha.
So, baada ya hiyo yote, ilifika mahali ukaamua kuendeleza masomo ama uliamua tu ni kama ni biashara, acha nipige biashara hadi mwisho?
Okay, nilikaa nje like 3 years hivi ama tuseme ni 4. Nikipiga piga makazi hapa kule, nimepiga hiyo nini, nimechangamka makazi mob.
Hebu zitaje, zitaje watu wajue.
Ni hizi kazi tu za nini, za jua kali tu.
Jua kali zipi? Unazijua?
Okay, ni kazi nyingi, hata zingine nimezisahau, nimeuza hata mambo kama cement nini. Vitu ngumu ngumu tu, usinione hivi mwili, lakini umekomaa.
Okay. Sawa, sasa ukarudi shuleni. Kulikuwa vipi? Kwa sababu unajua at this point umesema tulishaachana na, ulishatoka kwa wazazi, si ndio? Sasa venye ulirudi shule, walikusupport ama waliamua ule jamaa alishaanza kujitengenezea pesa, sasa acha aende?
Walinisupport. Siwezi nini, wazazi wangu walikuwa wanapenda tu masomo, hata kama hawakuwa wanajiweza vile, lakini walinisupport.
Walikusupport vizuri. Sasa Wanalipa karo, wanakutumia hela ya kujisaidia kwa shule?
vizuri, walikuwa siwezi walaumu. Kujisaidia mara zingine, though mimi sikuwa naomba ya kujisaidia sana sana, kwa sababu nilikuwa nimekuwa mtu mzima na najua kutafuta pesa. So walikuwa wananisaidia sana sana karo ya shule, na maybe kama kuna kitu,
ikibidi.
Ikikuwa si karo, lakini ikibidi haina budi, naweza washtua na wananisupport tu.
So, Funky, ukiwa campus, ulikuwa unafanya kazi zipi? Kwa sababu unajua ushatoka nyumbani, umeingia shule, wazazi wanajua ulikuwa una hustle, umekaa nje 3 years. So, maisha ya campus ilikuwa vipi?
Sometimes nilikuwa, vile nilipatana na mabeshte, hao waliniintroduce kwa hizo jobs hizi za jua kali tu. Sometimes naenda kutengeneza hizo mabricks.
Tupe example
Sometimes, vile nilikuwa najua kuendesha tuktuk, nilikuwa napewa hata squad, napiga hizo. Mi nilikuwa sichagui kazi bana.
Kwa hivyo wewe ulikuwa stable financially, tuseme?
Okay, sikukuwa stable vile, lakini nilikuwa naweza jisaidia.
So, marafiki wako wengine, unajua mkiwa kwa darasa, kuna different types of people. Kuna watu wa kujituma, kuna watu wa kutegemea wazazi, kuna wezi, kuna kila aina ya watu, si ndio?
Kabisa.
Sasa Classmates walikuwa wanakuonaje wakati unajituma na bado unasoma?
Hawakukuwa na shida. Ni vile tu walikuwa wanadhani maybe naweza anguka exam, hivyo tu juu. Sometimes unajua inabidi hadi unakosa class.
So bas, hapo kukosa class. Hebu tuelezee ulikuwa una balance aje masomo na kazi?
Okay, sometimes mimi mchana maybe nimeingia job, nimepata kibarua mi naweza enda nifanye. Alafu nikirudi, si niko na course outline, najua topics zenye na nini. Mi naingia either kwa simu ama kwa lapi, kwa comp. Na Google tu na naandika, napiga masummary zangu, na hivyo nimesoma.
Uliwahi kutana na walimu wako?
Kwanza, okay, first year walikuwa kuna ile wanasemanga, "Wewe, utaanguka wewe." Walikuwa wananiamini vile nakaa joka nini. Lakini after hapo walikuwa wananipenda sana.
Ndio waliona unafuzu kufuzu.
Eh, mambo yangu hayo.
Kwa hivyo ulikuwa mtu sharp sana.
Sikukuwa sharp sana lakini nilikuwa average tu. Nilikuwa tu sawa.
Ukasoma vizuri ukapita.
Mimi sikurudia hata unit moja.
Sasa baada ya shule kuliendaje? Ulipata kazi immediately?
Pia nilianza kutarmac na mimi vile najua kujituma. Sikukuwa nabagua kazi mimi.
Yoyote ikujavyo.
Nachapa tu na tunaendelea tu na maisha.
So ikafika hadi saizi uko na kitu stable unafanya?
Kwa sahii kitu yenye niko nayo nafanya si stable vile lakini at least.
Ni nini hiyo?
Hmm?
Ni nini hiyo unaifanya sasa?
Hiyo labda inaweza kuwa siri yangu kidogo.
Okay. Unajua hatuwezi jua kama mimi ni DCI ama nini.
Huwezi elewa, unaweza funguka kumbe.
Na hivyo ndo tunakupiga pingu, si ndio? Okay, sawa. Funky. Kuna challenges zozote zenye tunafaa kujua zenye hujazitaja maybe after umemaliza shule sasa, kwanza maisha ya
Challenges ziko kama hizo ukosefu wa kazi.
Zipi?
Unajua hii time, hii era yetu inatuforce hata kama umesomea teaching, unaweza end up kufanya kitu kingine.
Unaweza kuwa daktari.
Unaweza kuwa daktari. So challenges ziko kwa hii country yetu, kwanza hiyo ukosefu wa kazi. Unakuta watu wengi wamesoma sana lakini hakuna kazi. Watu hata wanakuwa wana end up to depression, wanakuwa stressed up na wanakufa, wanajinyonga hiyo. So pia mimi nimekuwa na hiyo challenge tu ya kutafuta kazi yenye nimesomea na hakuna.
So after shule ulienda wapi?
Kwenda wapi as in?
Like what step ulichukua? Juu umesema ulikuwa na tarmac, lakini sasa
Kwanza nilirudi home, unajua si fiti eti umemaliza tu na nini. Nilirudi home kwanza nikaenda kuwa chonjo kwanza nitulize akili fiti. Alafu si niko na mabeshte. Ikabidi tu hivyo hivyo tu mabeshte. Unaamua unatoka home sasa kuhustle sasa. Na unaanza na hizo kazi yenye iko tu bora umepata your daily bread, husumbuani na wazazi, husumbuani na watu na huibi.
Sasa kwa maisha yako saizi umetengeneza marafiki wengine ambao bado mko pamoja, mnajadiliana hivi hivi kuhusu kazi sijui nini?
Mimi na kila mahali huwa napendanga tu nikuwe na mabeshte, wananisaidia ideas, hizo job opportunities, vitu kama hizo za kujiendeleza na mambo mengine.
Okay, sasa ungependa kuambia nini audience wetu, 'cause most of our audience ni young people, unaona? Bado watu wanajitafutia maisha, bado watu wanasoma, unaona? Na juu wewe umeshapitia hizo challenges, umepitia hizo stages, ungependa kuambia nini?
Mi kitu naweza waambia, hakuna kitu rahisi. Ni kujikaza, bidii ndio inaweza kuokoa hii Kenya. Bidii ndio inaweza kuokoa hii Kenya. Hiyo ndio kitu naweza waambia. So kusoma lazima wasome, waendelee tu kusoma.
Lakini si eti mtu akisoma kazi fulani ana base tu kwa hiyo kazi, akipata kitu yoyote anaweza fanya tu.
Nasema mtu anaweza enda driving school akuwe pilot.
Sana sana ni unaweza enda kusomea upilot na uenda kukuwa Unajua driver hawezi kuwa pilot.
Driver.
Pilot anaweza kuwa na gari yake.